Lakini naomba niseme pia kwamba wakurugenzi wa mashule wana kazi kubwa mbili kwenye mashule yao, mbili tu. Wakifanya zaidi ya hapo wanakuwa wamefanya zaidi ya wanavyotakiwa kufanya. Kazi ya kwanza kubwa ni kutengeneza strategy ama mpango mkakati wa shule. Strategy ikishatengenezwa, mpango mkakati ukishatengenezwa, ni kazi yake yeye kuhakikisha kwamba ameiuza huo mpango mkakati kwa wasaidizi wake. Ni kitu kinaitwa financial stewardship ama usimamizi wa rasilimali fedha.
Okay.
Na sasa nimeona kwamba kwenye hii semina hili swala lipo. Na usipoweza kusimamia fedha vizuri, haiwezekani shule ikawa na muendelezo wa baadaye. Kabla hata hatujaamua kusema kwamba nani atakayeendeleza usipokuwepo in terms of succession plan, jambo la kwanza la muhimu ni kuhakikisha kwamba rasilimali fedha zimesimamiwa ipasavyo.
Madam, habari yako?
Salama, habari yako?
Ni nzuri shau.
Marahaba, karibu sana.
Asante, nashukuru pia nawe karibu sana ndani ya mahojiano haya mafupi. Tarehe 15 mwezi huu wa 4 mwaka 2025, MOFET wameandaa semina mahususi kwa ajili ya wamiliki wa shule lakini pia na wakurugenzi. Lengo likiwa ni kuweza kuwafundisha au kutoa semina kwao kuhusiana na matumizi bora ya fedha katika taasisi zao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanatengeneza mifumo ambayo inawasaidia kuendeleza taasisi zao hata pale ambapo hutokuwepo unafanya shughuli nyingine, lakini kampuni au taasisi inaendelea. Nije kwako wewe, ni mikakati gani au ni mipango gani ambayo umeifanya kuhakikisha kwamba hata pale ambapo utakuwepo kwenye taasisi hii hapa ya shule ya Lightway, kuhakikisha kwamba swala linaendelea?
Asante sana kwa swali zuri. Ninafahamu kwamba wakurugenzi wengi wa mashule hii imekuwa ni swali ambalo wanakuwa wanajiuliza kila wakati. Naomba kabla sijakujibu niseme kidogo kuhusu taasisi ya MOFET, lakini hasa hasa mkurugenzi wake Moses Kyando, ambaye hapa kwetu Rightway Schools ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwetu.
Ndio. Ndio.
Actually yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa shule yetu in terms of wale viongozi wa mwanzo kabisa, lakini pia mtoa idea wa uanzishwaji wa shule hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapafahamu hapa vizuri, lakini hata matokeo ama maendeleo tulionayo ameyachangia kwa kiwango kikubwa sana. Ni mtu ambaye anafahamu hii tasnia ya elimu vizuri sana, na alivyoanzisha MOFET tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu sana. Swala la kuwa na semina hii ya wamiliki na wakurugenzi wa mashule ni jambo zuri, kwa sababu sisi tunaofanya kazi kwenye tasnia hii ya elimu tunajua kwamba hakuna mwisho wa kujifunza. Na kwa sababu hakuna mwisho wa kujifunza, ili kila siku uwe na jambo jipya la kuwapa wanafunzi, ni lazima na wewe ujifunze. Sasa hawawezi walimu tu wakawa wanajifunza peke yao, na wamiliki wa mashule na wakurugenzi wale wanaoendesha shule na wenyewe ni muhimu wakajifunza. Ndio muhimu wa hii semina. Lakini naomba niseme pia kwamba wakurugenzi wa mashule wana kazi kubwa mbili kwenye mashule yao, mbili tu. Wakifanya zaidi ya hapo wanakuwa wamefanya zaidi ya wanavyotakiwa kufanya. Kazi ya kwanza kubwa ni kutengeneza strategy ama mpango mkakati wa shule. Strategy ikishatengenezwa, mpango mkakati ukishatengenezwa, ni kazi yake yeye kuhakikisha kwamba ameiuza huo mpango mkakati kwa wasaidizi wake na wanaweza kuusimamia. Na hiyo kazi yake inakuwa imekwisha, kwa maana kwamba ukishanunuliwa na wasaidizi wake, yeye kazi yake ni kuangalia tu kama wanaufuatisha na matokeo yake yakoje. Kingine, kazi nyingine ya pili kubwa ya mkurugenzi wa shule ni kitu kinaitwa financial stewardship ama usimamizi wa rasilimali fedha.
Okay.
Na sasa nimeona kwamba kwenye hii semina hili swala lipo. Na usipoweza kusimamia fedha vizuri, haiwezekani shule ikawa na muendelezo wa baadaye. Kabla hata hatujaamua kusema kwamba nani atakayeendeleza usipokuwepo in terms of succession plan, jambo la kwanza la muhimu ni kuhakikisha kwamba rasilimali fedha zimesimamiwa ipasavyo, na ni jukumu la mkurugenzi wa shule. Kwa hiyo kutengeneza mpango mkakati, kuhakikisha kwamba ameuuza kwa wasimamizi wake ama waendesha shule wenzake, alafu kusimamia rasilimali fedha. Kwa hiyo kwetu sisi hapa succession planning tuna mimi sasa umeniuliza nimefanya nini kuhusu hilo.
Jambo la kwanza na la muhimu ambalo nimelifanya ama ninaendelea kulifanya ni kutengeneza mifumo ama systems. Nikiamini kwamba mifumo ikiwepo hata nisipokuwepo, kwa sababu ina maana ukiwa na taasisi ambayo inaendelezwa na mtu badala ya mifumo, yule mtu bahati mbaya asipokuwepo taasisi automatically imefariki. Lakini ukiwa na taasisi ambayo inaendelezwa na mifumo, ni kwamba hata huyu mtu asipokuwepo, atakaye kuja ataweza kuisimamia taasisi kwa kutumia mifumo ambayo ipo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kutengeneza mifumo, tukiamini kwamba mifumo itasimamia.
Ndio.
Alafu jingine ndio hilo, kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri rasilimali fedha.
Rasilimali.
Yeah. Kwa hiyo naomba niwasihi sana wakurugenzi wenzangu wa mashule kuhakikisha kwamba tarehe 15 wanaacha, wanasema acha, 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 acha kazi, fanya kazi. Wanashiriki kujifunza kwa sababu ni muhimu sana kwa maendeleo ya taasisi zao.
Wewe kama mkurugenzi, unafikiri ni changamoto gani zinawakumba wamiliki wa shule na wakurugenzi katika kutengeneza mpango endelevu?
Kwanza ni uelewa, kwa sababu huwezi kufanya kitu kama hauna uelewa vizuri. Kwa hiyo wanapashwa pia kueleweshwa wanawezaje kutengeneza mpango. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo kubwa la kwanza. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanyika katika aina mbili. Moja, wanaweza kuajiri mtu anayefahamu akawasaidia.
Okay.
Mbili, wakajifunze kwenye taasisi kama MOFET wanapotoa mafunzo kama haya, ili wao wenyewe wawe na uwezo wa kutengeneza hii mipango mikakati ya taasisi zao.
Sawa. Unafikiri ni hii semina ambayo imeandaliwa na MOFET inaweza ikawa ni mpango wa kusaidia wamiliki wa shule kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao au kutengeneza mfumo ambao ni endelevu katika taasisi zao?
Mimi nadhani ndio nia kubwa ya kuwa na haya mafunzo, kwa sababu ninaamini taasisi kama MOFET imeshafanya analysis kuona kwamba gaps ziko wapi. Kwa nini taasisi nyingi za elimu, ukifuatilia saizi shule nyingi zinafungwa, changamoto ni nyingi sana. Changamoto kubwa ni usimamizi wa fedha, changamoto kubwa sana kwa taasisi za elimu, kwa sababu matumizi ni makubwa, sometimes yanazidi hata income inayoingia.
Okay.
Kwa hiyo namna gani utasimamia rasilimali fedha ni jambo la muhimu sana kufanyika. Lakini pia mipango yako, kesho kesho kutwa mtondogoo unataka kufanya nini? Kwa hiyo succession plan ni moja, kwamba nani ataendeleza ukiondoka. Lakini pia kwa upande mwingine succession plan inatakiwa izungumzie ni namna gani unapanga vitu vyako leo, kesho na kesho kutwa. Nini unafanya, jinsi gani utafanya, nani atasimamia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa viongozi wanaoendesha taasisi za elimu hizi wakajipa training za mara kwa mara ili kuwa updated kwenye nini kinachoendelea na wafanye nini. Kwa sababu kwa mfano sheria zinabadilika kila siku. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kujua kwamba kuna sheria gani inasema nini kuhusu shule.
Umesemea kwenye changamoto ya rasilimali fedha, kuweza kuweka mpango mzuri wa fedha kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanyika kinaenda vizuri. Sasa kwako wewe unafikiri ni njia zipi ambazo zinaweza zikatumika kuhakikisha kwamba rasilimali fedha zinafanyiwa kazi kamilifu na malengo yanatimia?
Mimi nadhani changamoto kubwa ya shule nyingi ni ukusanyaji. Kwa maana kwamba kuna changamoto kwenye kukusanya.
Okay.
Na hii ni kwa sababu wanafunzi unakuta ni wengi, mzazi ni mmoja mmoja, na wazazi wengi na wenyewe wanalipa kwa utaratibu sana. Kwa hiyo kuzikusanya zile fedha kwa wakati nadhani ndio changamoto kubwa. Lakini baada ya kuzikusanya kwa wakati, kuna kitu kinaitwa value for money, kuhakikisha kwamba matumizi yanayofanywa na hizi rasilimali fedha zilizokusanywa yanakuwa na value to the, yana add value to the organization. Na hii yote ina fall under usimamizi wa fedha. Kwa hiyo ni namna gani utahakikisha kwamba una uwezo wa kukusanya kwa wakati ada, na je zinatumikaje? Kwa sababu hiyo sasa hizo ndo nguzo mbili za usimamizi wa fedha. Na haya ndo mambo ambayo tukikaa pamoja kama wakurugenzi wa mashule tunaweza tukayazungumzia tarehe 15 kwamba namna gani tunaweza kusaidiana tukashare experience.
Okay.
Wewe mwenzangu unafanyaje mpaka unafanikiwa kukusanya kwa wakati? Kwa sababu matumizi hayasubiri. Mishahara ya wafanyakazi iko kila mwezi. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna gap katika ukusanyaji wako wa ada, ina maana utaingia kwenye changamoto.
Nikushukuru sana. Lakini umeweza kuzungumza vema sana na kueleza vizuri. Nahisi MOFET kuna kitu kikubwa ambacho wamekiona wakaona kwamba wanaweza wakasaidia katika taasisi za elimu kuhakikisha kwamba elimu inasonga mbele. Kwako wewe umesema kwamba unatengeneza mifumo kuhakikisha kwamba Usipokuwepo, unapokuwa kwenye shughuli zako nyingine, taasisi inaendelea. Sasa unadhani ni mifumo ipi sasa au ni mfumo gani ambao wamiliki wa shule na wakurugenzi wautumie katika kufanikisha katika swala la rasilimali fedha?
Siwezi kusema gani kwa sababu kila mmoja ataangalia kulingana na mahitaji yake. Ninachoweza kuzungumzia ama ninachoweza kuelezea na maanisha nini nikisema mifumo ni kuondoa tu wanasema human interaction kwenye processes.
Okay.
Umenielewa? Kwa maana kwamba hata ulipaji wa ada uwe ni kwamba mzazi analipa moja kwa moja kwenye mfumo. Matumizi yanaingia moja kwa moja kwenye mfumo, kwa maana kwamba kuna mtu anaingiza, ana request, mwingine ana verify, mwingine ana approve, vinafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo ikitokea hivyo inapunguza sana human error.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kikifanyika kwenye mfumo inasaidia sana usimamizi, kwa sababu I don't need to be here kama vitu viko kwenye mfumo. Mimi nitaweza kuwa popote pale nafanya shughuli zangu nyingine, na mtu mwingine yoyote anaweza kuja kukaa kwenye kiti changu akafungua mfumo akaona akajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo automatically hizi transactions zinavyofanyika zinajirekodi.
No.
Kwa hiyo unaweza moja kwa moja kujua. Kwa hiyo kabla matumizi hayajafanyika yanaweza kuwa verified na yakawa approved. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinafanyika. Kwa hiyo kuna mifumo ya aina nyingi, nimezungumzia tu huo wa mambo ya ukusanyaji wa ada pamoja na jinsi gani ya kuverify expenses, lakini kuna mifumo mingi sana pamoja na hata vitu vya kielimu. Kuna mfumo ambao unasaidia kutengeneza lesson plans. Kwa hiyo mwalimu hapati shida ya kukaa anatunga lesson plan, anaweza kuingia kwenye mfumo ukamguide, ukatengeneza, ukarekodi matokeo ya watoto, ukatengeneza ripoti ya kumpa mzazi. Kwa hiyo nikizungumzia mfumo maana yake ni automation ya day to day processes.
Okay. Nikushukuru sana, lakini kwa kumalizia nimalizie kusema kwamba kwako wewe na shule ya Lightway ni mafanikio yapi umeyapata katika usimamizi wa taasisi yako, lakini na kwa upande wa rasilimali fedha?
Bado ni wanasema work in progress, bado tunaendelea, lakini kwa kuleta mfumo imepunguza sana human error, kitu ambacho inasaidia kwa sababu sasa rekodi ziko wazi, zinaonekana na unapata nafasi ya kuweza kuangalia vitu vinakwendaje. Lakini hata mtu asipokuwepo, kwa mfano leo mwalimu akiondoka, tukimpa mwalimu mwingine lile darasa, anakuta ile historia ya ile darasa limefika wapi, limeshafanya nini. Maanake tofauti na angekuwa anafanya kwenye daftari au kwenye karatasi, akiondoka na yale makaratasi, mwalimu mpya anapokuja hajui. Lakini kwa sababu vitu vinafanyika kwenye mfumo, hata akimpa mwalimu mwingine nani darasa, anaingia tu, anacheki, anajua hawa watu wamefikia wapi na plani ilikuwa ni kitu gani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinasaidia. Mzazi pia sasa hivi asumbuki, sisi tuna Right Way app. Akiingia kwenye Right Way app anajua kabisa mtoto wangu alikuwa anafanya testi, matokeo yake ni haya hapa, nadaiwa ada kiasi hiki, matangazo mengine ya shule, tunafunga shule lini, kuna event gani inakuja. Kwa hiyo inapunguza zile interaction za kila siku. Mtu anaingia tu kwenye mfumo anapata majibu yote anayoyahitaji.